Baraza la Utendaji la Kanisa la AICT limekutana katika kikao cha pamoja kujadili masuala mbalimbali. Awali, kabla ya kuanza kwa kikao hicho, baraza hilo likatembelea ujenzi wa ofisi kuu unaoendelea kujionea hatua mbalimbali zinazoendelea za ujenzi wa jengo hilo. Hii ni Inland Media TZ. Jina langu ni Samuel Chem.
Upendo, amani na umoja ndio kauli mbiu ya kanisa. Ushirikiano, utii, uadilifu, kauli mbiu ya kanisa. Uwazi, ukweli na uwajibikaji, kauli mbiu ya kanisa. Upendo, amani na umoja ndio kauli mbiu ya kanisa.
Msifuni, msifuni, nchi imsikie. Msifuni, msifuni, Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Ukombozi wetu tendo la Mungu ni ukamilifu kwa kila mtu mwenye ukosefu akimwamini atasamehewa na Yesu kweli. Msifuni, msifuni, nchi imsikie. Msifuni, msifuni, Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
Kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba kazi yetu inaendelea vizuri sana, haijasimama tangu tumeanza, haijasimama, na tunamwomba Mungu isisimame, iendelee mpaka pale tulipoikusudia ifike. Sasa hivi tuko katika hatua hiyo ya kuweka slabu hapo. Hatuna fedha kimsingi za kutosha, ila tunavyo vitu vingi vya kuanza kutengeneza ile formwork, kwa sababu tayari tumefumua hapa chini baada ya kumimina hiyo slabu ya hapo. Kwa hiyo tutapata milunda mingi itahamia juu, marine board nyingi zitahamia juu. Kwa hiyo haitakuwa na gharama kubwa kama ilivyokuwa hapa, sababu hiyo gharama ya hapa inahamia juu sana. Itatugharimu simenti na nondo, na hasa nondo. Simenti tulileta baada ya sadaka ya tarehe 5 mwezi wa 10, tulileta mifuko 680, na jana nilikuwa nataarifiwa kwa sababu sasa tunashughulikia hayo mapambo ya pembeni. Tumemaliza kujenga tofali zote, na kwa kweli ujenzi wa pale wote wa tofali umekamilika. Sasa tumebakiza simenti itakayobaki kwenye mapambo. Tumetumia mifuko 300 na kitu, kwa hiyo 300 na kitu tunayo. Wakati tunamwaga slabu hii hapa tulitumia mifuko 700. Kwa hiyo unaweza kuona hata pale tunahitaji tu kuongeza kiasi fulani cha cement ili tusaidie kumwaga ile slabu pale. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri sana, ni kutiana moyo tu kwamba tusikate tamaa njiani, tuendelee. Ninajua baraza hili linalokuja kwa siku hizi mbili litakuja na mkakati mzuri, ingawa kwa kweli tayari kamati yetu ya ukusanyaji wa fedha ilishatoa mkakati ule nilioandikia barua tutakao kwenda nao, na makatibu jana tulipokaa tulikubaliana tayari tufanyeje sasa, mawazo ambayo tutayatoa tutakapokutana pamoja huko. Lakini kwa kweli tutiane moyo kuendelea kufanya kazi hii.
Pamoja na ukweli huo wa kamati yetu ya ukusanyaji wa fedha kuweka mikakati hiyo ambayo ni mizuri, sasa inakwenda mpaka March, inamhusisha mtu mmoja mmoja. Bado nilipata maono mengine ya tusaidie ya kufanya biashara fulani, na mimi niite ni biashara na niombe tuipokee tu hivyo, kwa sababu ninajua bado kuna watu na familia zetu zina moyo, licha ya hizi taratibu tunazowekeana za mmoja mmoja za kidogo kidogo ambazo zitaendelea kutusaidia, nikafikiri tuwe na kasi nyingine ya kusaidia. Kazi hii sehemu kubwa pia inakuwa inachukua nguzo, na siku ile tulimuuliza injinia akaongelea nguzo moja inachukua mifuko mitatu ya simenti. Sasa tulipata nafasi, Baba Askofu aliitisha kikao fulani na marafiki wengine, na tukasema tupate basi nguzo moja inagharimu shilingi ngapi. Tukashirikishana na mkandarasi wetu, tulivyopiga hesabu zile tukaona tukipata shilingi 350,000, 350,000 tayari tutakuwa na uwezo wa kuipata ile nguzo na nondo zake ndani na simenti yake. Sasa tukasema tuanze biashara, kaanzisha biashara ya nguzo, kuuza nguzo. Hapa tunazo nguzo 56 kwenye floor moja. Kwa hiyo tunazo mbili juu, maana yake tuna floor moja ina 56 na nyingine ina 56 nguzo hizo. Kwa hiyo jumla tuna nguzo 112 ambazo kama zikifanyika hizo mpaka mwisho inakuwa ni rahisi sana kufanya. Sasa 112 ni namba ndogo sana kwa YIC wote na kwa watu ambao wanaweza kujitoa. 112 kwa nchi nzima hii ni hesabu ndogo sana kwenye kanisa letu, hata tukiongelea tuko 200,000. Ninajua wako 112 ambao wanaweza kuwa tayari kujitoa kununua nguzo moja, na tutakuwa tayari tumefika mwisho pamoja na mikakati ambayo tayari imewekwa na kamati hii. Sasa akiwepo Baba Askofu Mkuu na wengine, nilipotoa maelezo haya yalipokelewa kwa mfumo chanya, na ninaona yanaendelea kupokelewa kwa mfumo chanya, kwa sababu pale pale tukiwa kwenye kikao chetu kile cha kutiana moyo na mchungaji msaidizi wa askofu alikuwepo nadhani, kwa tulisema tuuze nguzo hizo na tukakubaliana, na hapo hapo kwa wale tuliokuwa nao tayari familia moja ikachukua nguzo tatu na familia nyingine ikachukua nguzo tatu. Ilikuwa inaashiria kwamba hili linawezekana. Tayari sita zikawa zimepungua. Nilipokutana na kamati na bodi ya huduma za kiroho, tulivyokutana nikawaeleza huu mradi wa uuzaji wa nguzo na wao wakaipokea, na bodi ya huduma za kiroho nao wakaamua kununua nguzo mbili. Kwa hiyo zikaendelea kupungua kutoka 112. Bado zinapungulia hapa hapa, hatujaenda nje. Lakini jana nilipokuwa na baraza la wadhamini, na wao wakaamua kununua nguzo mbili, na familia moja katika hao wakaamua na wao kuchukua nguzo mbili. Kwa hiyo ninaona kama hizi kwa mfumo huo hizi 112 zitaisha. Kwa hiyo michango yetu itakuwa inakuja zaidi kwenye slab na kufanya maeneo mengine. Hii inakuwa ni njia rahisi kuliko ile nyingine tena, na hatutaziacha hizo zingine, tutaendelea nazo, lakini tunaendelea kuwa wabunifu kuona tunawezaje kufanya. Na kabla sasa hatujaanza kutembea, niseme kama Mungu akikugusa kikundi, mtu mmoja alinishauri hata tungesema hizo nguzo tuzigawe kwenye majimbo, kila jimbo tulipe nguzo moja moja na wao watafute mtu, hata hiyo inaweza kumaliza. Tukisema kila kwaya tuipe nguzo moja moja, hata hiyo inaweza kumaliza. Yaani maana yake ninaiuza hii biashara iwe yetu wote. Kama unaweza kukutana na maaskofu mnapokuwa huko, mnaweza kuambia nani anaweza kuchukua hiyo nguzo kwa 350,000, familia na watu wapo na watafanya. Zikikamilika hizo, maana yake tumefika mpaka mwisho kwa mfumo huo na tunaendelea na mifumo mingine. Kwa hiyo niwaombe tu Mungu atubariki sana tunapoendelea kuyafanya haya na tuendelee kuwa na mshikamano mkubwa zaidi. Hapa floor hii na floor ya juu ni kitega uchumi.
Kwa sababu wakati mwingine nimejaribu kueleza kwamba isifikiriwe tu kuwa hili ni jengo tu zitakuwemo ofisi zetu. Hili ni moja ya vitega uchumi vya mwanzo vinavyotusaidia sasa kuondoka kwenye hali duni ya uchumi. Sasa hapa hii floor ni tumeigawa nusu. Nusu moja kuna vyumba vya kulala. Halafu nusu nyingine huko kuna ukumbi. Sijui ni nusu au tuseme theluthi, vyovyote itakavyokuwa. Lakini hapa tuliposimama, kwa mfano watu wamelala kwenye vyumba, panaweza kuwa pameandaliwa chakula kama restaurant, chai na vitu vingine kama mnavyoona tunafanya mahali kwingine. Lakini upande huo huko una ukumbi ambao tunaweza kutumia kwa ukumbi, lakini bado na wenyewe kama tutaona matumizi ya chakula yanakuwa ni padogo hapa, tunaweza kusema either pawe pale au hapa pafanye kitu kingine, tutakadili tutakavyoamua sisi wenyewe. Lakini hapa pia kuta zote tumemaliza za kujenga, ni mapambo yale yaliyoko kwenye ramani yetu ndo yanamaliziwa. Kwa kweli sasa hivi tuko tayari kuanza kutengeneza formwork, kuleta hizo zilizokuwa hapo chini zije hapa. Next time nadhani mkija tena mtakuta na hapo tayari, na zile zingine tumeanza kuinua juu. Tunaweza kumaliza hii kitu kwa muda mfupi tu. Kinachohitajika hapa ni mshikamano. Kwa hiyo vyumba hapa ni self-contained rooms. Ninasema hivyo ili kila mtu atembee kwa wakati wake. Hizo self-contained rooms, maana yake kuna hivyo vyoo kama tunavyoona mahali kwingine, ni vyumba. Hapa ni biashara, na hapo juu hapa nusu tumesema ni vyumba na nusu ni hiyo ukumbi. Pale juu kutoka mwanzo mpaka mwisho ni vyumba vya kulala. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa tunaweza kuwa na tuna generate income kila siku kama tukifanya mapema. Na hii ndio inanifanya nijaribu kuwatia moyo watu wasaidiwe kujua kuwa tunapotoa fedha sasa hatupotezi, ila tunawekeza itusaidie sasa baadaye kupunguza ule ukakasi tunaokuwa nao kila siku. Nadhani tu ni concept ambayo imekuwa ngumu kueleweka, lakini kwa kweli hapa ni kitega uchumi cha kwanza ambacho tukikifanya kwa haraka na kuanza kupata hayo mapato, inawezekana tukayatumia tena hayo hayo mapato tukahama nayo kwenda Kemondo pale na penyewe tukainuka. Sasa unaweza kuona kuwa hili ni kubwa sana, hili jengo ni kubwa sana, kiwanja cha Kemondo ni kidogo. Kama tunaweza hivi kwenye kiwanja hiki kikubwa pale, tukienda tukate labda ni theluthi ya hii pale, tutainuka kwa haraka kwa kiasi gani? Yaani inawezekana, ni maamuzi, ni commitment, alafu tunafanya vizuri.
Kama ambavyo sote tumeshuhudia kazi inaendelea, na sisi tunamshukuru Mungu kwa dhamana hii tuliyopewa, lakini dhamana hii haiwezekani kama Mungu hatumtegemei, lakini pia kama hakuna ushirikiano na waumini wenzetu. Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo imefanya na imewezesha hata hatua ambayo tumeifikia ni ushirikiano na michango ya waumini. Kwa hiyo kwa kushuhudia kazi inapoendelea namna hii, niendelee kuwapa moyo waumini wenzangu na viongozi wenzangu kwamba umoja unajenga. Ndio maana hata katika Amos 3:3 inasema tuanze kupatana ndio tutembee pamoja. Maana inasema tutatembeaje pamoja au watu wawili watatembeaje pamoja kama hawajapatana? Mapatano yetu na umoja wetu ndio umetufikisha hapa.
Baada ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa ofisi kuu, baraza hilo likapata fursa ya kutembelea ujenzi wa kanisa la AICT Makongoro makao makuu unaoendelea.
Naanza kujua kwa nini nimeletwa hapa, kwa sababu nimefika hapa ajenda hii ikainuka, na nilikuwa Buzuruga huko na ujenzi huu ulikuwa unaendelea, nimemaliza huko, tumemaliza ujenzi huko mzuri. Nikamwambia Mungu, nikamwambia Askofu Mafuja kwamba tuko tayari kufanya kazi hiyo, na baadaye tulipitisha sasa kwenye ajenda hiyo, ilipita kwenye baraza la wazee, likapita, tukaenda kwa Wakristo wote, ajenda hiyo ikapita. Tukaunda kamati sasa kama ya watu 80, kamati ya ujenzi, na baadaye tukaanza mikakati sasa ya kujenga. Tunakumbuka tulikuwa tunazindua rasmi sasa siku hiyo, tulimwona Mungu kwenye uzinduzi huko, na hadi karibu tulipata kama milioni 110 na kama 20 hivi kwenye uzinduzi wa taslimu na hadi. Na baadaye tukawa tuna mwanzo mzuri wa kuanza kazi hii, tukatafuta wakandarasi ambaye atajieleza hapa, na kazi ikaendelea sasa kwa kazi tulipofika sasa. Tunamshukuru Mungu. Lengo letu kwamba ni kuiweka makao makuu nayo Ionekane hapa ni makao makuu kwetu. Wakristo wa Arusha, wa wapi, hapa ni nyumbani kwao pote pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wakati umefika wa Mungu sasa yeye kujenga mwenyewe, kufanya mwenyewe. Na tunaona kazi hii anajenga mwenyewe kabisa. Na tunamshukuru Mungu wa Kristo wenyewe wa AIC wako tayari kufanya kazi ya Mungu bila kigeugeu chochote, bila kuhitaji msaada wa kule. Tumekuwa na experience huko Buzuruga, tulikuwa tunafanya tu sisi wenyewe, harambee za sisi wenyewe mle. Na tunaona Wakristo wana commitment ya kufanya kazi ya Mungu. Na sasa hapa tumeona moyo huo huo. Lakini si hivyo tu, moyo wa AIC popote ulipo. Umefika wakati sasa wa kufanya kazi wenyewe kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio jambo fupi tu. Mkaribishe mchungaji kama Azenze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni sana kwenye ujenzi unaoendelea hapa wa upanuzi wa kanisa la Makongoro Cathedral. Kampuni inayojenga hapa ni kampuni ya Armstrong International ambayo vile vile ndiyo inayojenga hata kwenye lile jengo jingine. Hatua tuliyofikia sasa hivi ya ujenzi unaoendelea hapa, tumemaliza kuweka formwork na shughuli zinazoendelea huko juu sasa hivi ni usukaji wa nondo. Tunatandaza nondo tayari kwa kuweza kumwaga zege. Ningelipenda tu niwakaribishe muweze kufika huko, kupanda huko juu muweze kuona shughuli ambazo zinaendelea.
Labda kwa nyongeza tu nieleze kwamba hapa tunainua, tunakwenda mpaka huko juu tunawezeka, lakini kule ile pulpit itahama itakwenda huko. Na tukama tutakwenda huko. Lakini ofisi hii tumeweka malengo ya floor ya kwanza na ya pili ambayo itakuwa na ukumbi humo ndani hapo, itakuwepo na nyumba za wageni huko na ofisi mbalimbali juu kule floor ya pili. Na ndio malengo yetu hayo, tutafanya hivyo. Tunamaliza hii part ya hapa, tunahamia huko. Bado tunatengeneza pulpit huko, tunasogeza kule. Baadaye tunahamia hapa kwenye ujenzi sasa wa ofisi yetu ya floor ya kwanza na ya pili kule.
Natengeneza cathedral. Kwa hiyo niombe wa baba askofu pamoja na makatibu wenzangu na viongozi wengine, tunaporudi huko, chochote mtakachotusaidia, shilingi 200,000, 300,000, milioni 3 zitafanya kitu fulani hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tukihamasisha huko, tunahamasisha upande mwingine huu pia. Ninajua tunazo kazi tunazoendelea nazo, lakini tukifanya kazi hizi kwa umoja tutafanikiwa tu. Basi Mungu awabariki sana kwa kupata fursa hii.
Mtazamaji wa Inland TV, nikusihi uendelee kutembelea kurasa zetu za mitandao mbalimbali kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuhabarika na vipindi mbalimbali. Mimi ni Samuel Chem.